Gilly Bonny Online TV.
Ni geographic location. Always Simba akiwa uwanja wa Manungu mjini Morogoro, huwa ni sio mechi nyepesi, huwa ni mechi ngumu, ni mechi ambayo inaitumia nguvu, technical, tactical, mchezo wa kimbinu sana, lakini huwa ni mara nyingi ni mchezo wa kukamiana kutokana na uchezaji wa Mtibwa Sugar. Wao ukija kuangalia michezo yao miwili ya ligi NBC Premier League, ameshinda mchezo wake mmoja dhidi ya Singida Big Stars pale mjini Singida Riti, uwanja wa Riti, kashinda goli 2, kafungwa kwa goli 2-0 na Singida Big Stars. Lakini nyuma yake alitoka kushinda dhidi ya Dodoma katika uwanja ule ule. Lakini mechi yake ya mwisho kwa FA pia akashinda goli 1 dhidi ya KMC. Ana consistency ya ups and downs, hajawa bora sana lakini ana ubora bado. Yupo nafasi ya 9, michezo 24. Ana pointi 29, amefungwa magoli 35, ameshinda magoli 26, ana goal difference negative 9. Unaona namna gani ambavyo takwimu zilivyo. Lakini pia amepoteza michezo 9, amedraw michezo 8, ameshinda michezo 7. Kwa hiyo on paper mimi namshinda kwa takwimu. Mechi yangu ya mwisho ya FA nimeshinda goli 4 dhidi ya African Sport ya Tanga, lakini mechi yangu ya ligi nimetoa draw ya sare ya 1-1 dhidi ya Azam, timu ngumu, mabao ya Prince Dube pamoja na Dennis Kibu. Na pointi 54, niko nafasi ya pili na goli 55 za kufunga, nina goli 14 za kufungwa na goal difference 41 kwa michezo 23. Wao unaona ni takwimu ambazo zinanibeba on paper. Lakini mechi ya mwisho dhidi ya Mtibwa na Simba tumesare 0-0 mechi ya kwanza pale, raundi ya kwanza pale mjini Morogoro. Ilikuwa ni mechi ngumu sana kama unakumbuka, katika uwanja ule. Lakini kwa hapa Taifa nilimpiga bao 3 kama unakumbuka. Lakini kwa mara ya mwisho kutana naye Simba pale na ni Mtibwa pale uwanja wa Manungu, tumetoa naye draw ya 0-0. Sikio hali ya hewa haikuwa rafiki, kulinyesha mvua, uwanja kwao umejaa maji. Kwa hiyo atmosphere ya uwanja kwao na wafeva wao kwa sababu ni uwanja wao wa nyumbani. Ni mojawapo ya mechi ambazo zilipelekea kuchangia sisi kukosa ubingwa mwaka jana. Kwa hiyo unaona ni kwa hizo statistics, records na hizo documentary, unaona ni namna gani ambavyo mechi inakuwa ngumu tunapokuwa katika uwanja wa Manungu. Kwa hiyo to me, kwa sababu zimebakia michezo 7, kesho tukicheza kesho na baki michezo 6, tunataka tuendelee kupunguza gap lililopo baina yetu sisi na Young African ambao obviously wana point 62, wametuacha kwa point 8. Tunakwenda na morali na kikosi chote na kila silaha ambayo tunayo kuitumia vyema kuhakikisha kwamba tunatoka na ushindi wa alama 3 kesho, kwa sababu tukishinda kesho itatupa chachu dhidi ya mchezo unaofuata wa CAF Champions League dhidi ya Horoya tarehe 18 uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo to me ninaiona game ni ngumu, lakini kutokana na maturity tulionayo, maturity player, lakini morali ya sasa tulionayo, tumetoka kushinda mchezo miwili ya Klabu Bingwa Afrika home and away, inatupa chachu na hali ya kuona kwamba oh, kuna jambo la kufanya. Kama wachezaji watakuwa na speed hali ya juu, watakuwa na morali, watafanya kazi, watafanyia kazi maelekezo ya benchi la ufundi na mwalimu zaidi ya 85% na kudeliver kile ambacho mwalimu anakitaka ndani ya uwanja, basi naiona ni game ambayo tutashinda, japo itakuwa ni mchezo mgumu.
Sawa, kuna story kuhusiana na baadhi ya wachezaji wenu kuwa majeruhi. Hii huenda ikatoa kwenye leli kwa maana ya kutafuta ubingwa na huenda mkazipoteza alama tatu mbele ya Mtibwa.
Hapana, hapana. Wachezaji waliopo kwenye majeruhi so far ni Ismail Sawadogo, Hemed Ismail Sawadogo pamoja na Augustine Okrah ambaye bado hajarecover. Na so far kosa ambacho kimesafiri kwenda Morogoro jana ni wachezaji 25. Wachezaji 11 ambao ndio ingizo la kwanza wapo wote kamili, lakini pia ingizo la pili pia wapo. Kwa hiyo sioni kama itakuwa ni sababu ya sisi kupoteza mchezo kutokana na majeruhi ya hao watu wawili ambao wapo nje ya kikosi. Kikubwa ni kwamba unaweza ukawa na kikosi chote huna majeruhi lakini ukapoteza mchezo. Kikubwa ni kujituma na kujitambua, lakini pia kuwajua wapinzani wako, unaenda kukutana na mpinzani wa aina gani. Mtibwa Sugar hajawahi kuwa rahisi mbele ya Simba. Ni mechi ngumu always tunapokutana nao, hata mechi ambayo tumecheza nao pale Benjamin Mkapa uliiona. Haikuwa mechi nyepesi, ilikuwa ni mechi ngumu, ni mechi ambayo Ilikuwa inahitaji quality, ufundi, umakini na concentration ya hali ya juu kuishinda. Hicho ndicho ambacho tofautiana kati ya wao na sisi, na hatimaye tukaondoka na point 3. Kwa hiyo hata kama tungetimia wote bado techniques, tactics za mwalimu, lakini pia mental toughness ya wachezaji ni bidhaa bora za kwenda nao katika game ya kesho. Lakini pia internal motivation lazima iwepo kwa wachezaji kujituma na kutambua opponent wanaokwenda kukutana naye ni aina gani, kujua kwamba kuna ulazima kupata point 3 ili tusiendelee kutengeneza gap kubwa lililopo sisi baina yetu sisi na Young African ambao wao wanaongoza ligi. Kimsingi ni point 8, ni point nyingi sana kuzifikia, sio leo wala kesho. Na katika mechi 7 ambazo Yanga amebakiza, mechi 6 anacheza nyumbani Dar es Salaam. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo ana nafasi kubwa sana ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ili tuendelee kutengeneza pressure ndogo, kupunguza pressure, lazima tushinde michezo yetu ambayo imebakia yote kuanzia huu wa kesho. Kwa hiyo to me, kama wachezaji wanajituma, watakuwa na spirit kubwa na morali na watatambua wajibu wao ndani ya uwanja, na sisi mashabiki tunajitokeza. Mimi kesho nitakuwa hapo Morogoro pale kuishabikia Simba au kuipa hamasa, basi tunaweza tukapata point 3 katika mechi ya kesho. Hicho ndio kikubwa ambacho tunakifanya. Lakini pia benchi la ufundi lazima wajue namna ya kuapproach away game. Unapokuwa mikoani kuna uchezaji wa aina tofauti. Unapocheza Benjamin William Mkapa tofauti unapocheza na Manungu, ni tofauti unapocheza Kagera, Kaitaba au unapocheza CCM Kirumba Mwanza. Kwa hiyo game approach ndio ambao pia inaweza katoa projection ya mchezo wa kesho.
Tumeona vikosi vya timu za taifa zikiitwa. Tumeona Simba ndo timu pekee kwa hapa ndani kwetu imetoa mchezaji mmoja tu, Inonga Baka kwenye kikosi cha Kongo. Yanga wachezaji wanne, Diarra, Azizi, Musonda pamoja na Mayele. Kwako una tafsiri ina maana gani?
Kuitwa timu ya taifa haimaanishi kwamba eti timu yako ndio ina wachezaji walio bora. Yaani hiyo haimaanishi, kwa sababu tumeshaona Ulaya kuna baadhi ya timu wachezaji waliitwa waliachwa bora wakaitwa kawaida. Si tunaelewa vizuri? Alishawahi kuacha Romario na timu bora na timu ya Brazil mwaka 2006, mwaka 2002 kama nakumbuka. Aliacha Romario akachukuliwa Ronaldinho Gaucho. Na Romario ndio alikuwa habari ya mjini nchini Brazil. Watu wakamwambia, wana Brazil wakamwambia, kocha unamwacha huyu, usiporudi na kikombe usikanyage nchi hii. Lakini akaenda akafanya vizuri. Kwa hiyo kuitwa timu ya taifa ni nafasi. Unaelewa? Hata hapa Tanzania tuna wachezaji wazuri wengi sana, wengi sana. Sio wote wanaopata nafasi ya kuitwa timu ya taifa. Unanielewa? Kwa hiyo kuitwa kwa mchezaji mmoja kikosi cha Simba ndio mchezaji huyu ambao timu yake ya taifa imeona na nafasi ya kuingia. Unanielewa? Sisi tuna wachezaji wa Zambia pale. Unaona mechi ya juzi ya Simba alikuwepo kocha wa Zambia, timu ya taifa ya Zambia, kumwangalia Chama, kumwangalia Moses Phiri. Unaona? Haimaanishi kutokuitwa kwa Chama au Moses Phiri ni kwamba eti sio wachezaji wazuri. Hapana, isipokuwa nafasi. Huenda na wachezaji wa kaliba ya Chama wengi zaidi ambao tayari wako kwenye mfumo wake, au huenda na wachezaji kaliba ya uchezaji wa Moses Phiri anao wengi zaidi kwenye mfumo wake. Kwa hiyo unajikuta kwamba kocha na opti kumtumia Chama au mtumie yule ambaye anaye tayari. Kwa hiyo ni wakati tu wa mtu umefika sahihi yeye kuitwa timu taifa, ameenda. Wakati mwingine unaweza kawa uko bora sana usitu. Mfano iko mingi sana, kuna wakati Jonas Mkude alikuwa bora sana hapa, lakini hakuitwa timu ya taifa kama unakumbuka. Kwa hiyo to me nawapa pongezi wale wote ambao wameitwa kikosi cha timu zao za taifa, waende wakatumikie timu mataifa yao. Ni CV na ni fahari kuwa proud kutumikia mataifa yao. Kunaongeza kitu hali morali pia na klabu ambazo wanazitumikia.
Nasreddine Nabi baada ya mchezo dhidi ya Real Bamako aliulizwa kuhusiana na kiwango cha Azizi Stefano Ki. Akasema Azizi ana nidhamu ya kimfumo, ndiyo kitu ambacho kinampa tabu. Una comment yote?
Stephane Aziz Ki bado hajakliki kwenye mfumo wa kocha Nabi, na ndio maana always amekuwa akianzia nje au akianza hamalizi, na huwa akitoka akaingia mbadala wake, unaona positive impact mbadilika. Stephane Aziz Ki hajaingia na mfumo moja kwa moja, na Stefano huwa ni mzuri akiwa akitokea kushoto, kushoto au kulia, sio kutokea katikati. Sasa Nabi always huwa anamchezesha kutokea katikati. Hata ukiangalia huko Aseki Mimosa alikuwa hachezi, sisi ametufunga goli na kipindi kile ametuadhibu, goli bora sana amefunga Manula wakati kwa ASEC Mimosas alikuwa anatokea kushoto. Unanielewa? Hachezi kutoka ni mwinga muongo anatokea kushoto kuja ndani. Kwa hiyo bado hajakliki mfumo moja kwa moja. Ukiangalia mechi ya juzi kwa mfano dhidi ya Real Bamako, yeye alikuwa anakwamisha baadhi ya mipango kuendelea. Kuna zile 4 Zile four phase katika uwanja. Kuna ile build up, unaanza build up, alafu unakuja ile progressive, unakuja consolidation pamoja na finishing. Sasa timu inaanza build up kwa mabeki, labda maybe Lomalisa au Juma Shabani. Wana progress vizuri, wanapokea katikati viungo pale, kuna Yannick Bangala pamoja na huyu tunamuita Mudathir Yahaya, unaelewa? Wanafanya progression vizuri, wanaipeleka mpira mbele kwa namba 10 wa juu ambaye alikuwepo nani? Aziz Ki. Finishing ya 14 zone, 15 zone, 16 zone, 17 zone, 18 zone mpaka 19 zone inakuwa poor. Unanielewa? Kwa hiyo ndio maana akaona kwamba huyu mchezaji mtu ambaye ile mistari ya mwisho ya one third ya uwanja haitumii, haipunguzi au haitumii ipasavyo. Ndio maana akaamua kumtoa, then anamuingiza mtu kama Khalid Aucho ambaye kimsingi ni midfielder ambaye ana sifa tatu. Ni good holding midfielder, ni good passer, ni mpiga pasi mzuri, lakini pia ni anaweza kumiliki mpira na kutuliza pressure ya team. Then anamruhusu mtu kama huyu Mudathir Yahya kusogea kwenye eneo la namba 10 kucheza kama free role player. Unaelewa vizuri, ambaye anaweza kufanya hilo au majukumu ya progressive sasa, then akamaliza na ile good finishing. Na ndio maana unaona baada ya kuingia huyu anaitwa Khalid Aucho katika eneo la katikati kama double pivot na Yannick Bangala, baada ya Mudathir Yahya kupanda juu, ndio pressure ikawa kubwa sana na wakafika kwenye eneo la 14 zone na 15 zone zaidi ya mara 20, na hatimaye ikapatikana penalty kutokana na hiyo pressure ambayo mimi nimekuambia ya Mudathir Yahya. Ikapatikana pressure ambayo penalty ambayo alikosa Yannick Bangala, lakini pia ikapatikana goli bora sana la nani? La Jizi Kapelo Morocco. Kwa hiyo unaona kwamba mtu kama Aziz Ki anapaswa kuingia timu tayari ishapata matokeo, au timu wachezaji upinzani wameshachoka sana sababu yeye ana mikimbio na nguvu, ndio timu anaweza akaisaidia. Lakini sasa hivi bado hajakliki moja kwa moja, na watu wengi juzi walishangaa kwa nini amtoa Stephane Aziz Ki, na mimi nikajua anamtoa Stephane Aziz Ki kwa sababu ya udhaifu ambao nimeuelezea. Ndio maana unaona alipoingia huyu Khalid Aucho na Mdasi wakapanda mbele, hiyo sababu ikawalipa na wakaondoka na ushindi mzuri wa goli 2, na wangekuwa makini wangeondoka na goli 3 mpaka 4. Kwa hiyo to me ndio iko hivyo kimfumo. Kwa hiyo hilo analolisema kocha Nabi yupo sahihi na anamtengenezea hiyo psychology ili aweze kurejea kwenye mfumo ambao yeye ana attempt. Kwa mfano unaona kocha kama Roberto Vieira Martinez ni kocha ambaye anapenda direct football, ni kocha ambaye anataka mpira wa kasi, lakini amekuja Simba anakutana na wachezaji ambao hawapendi, hawako katika mfumo huo wa direct football. Mtu kama Clatous Chama Mwamba Lusaka ni mtu ambaye hawezi kuingia na mfumo moja kwa moja wa mwalimu ambaye mfumo wake ni wa kasi. Hata alipokuwa Zoran Maki, Zoran Maki alikuwa anakuambia Chama is very slow but very sure. Unaona kwamba ni yuko taratibu lakini ni very sure. Kwa baadaye baada ya kukaa kwa muda alianza kuadapt yale mazingira ya soka lake la kasi, lakini hakufika moja kwa moja akakliki kwenye mfumo kwa sababu ya huo aina ya uchezaji ambaye anao ni slow. Chama anapenda kupoza, anapenda kutoa pasi fupi, anapenda kutembea na mpira, anapenda kutengeneza space, anapenda kufanyaje hivyo. Kwa hiyo hata saa hizi unaona Roberto Vieira anakuwa ngumu kumtumia Chama, yaani anampa mazingira magumu sana Chama kwa sababu ya huo mfumo wake. Kwa hiyo ni taratibu, kwa automatic mchezaji ana adapt. Kwa hata Aziz Ki kwa sababu ni mchezaji ambaye ni professional player, ana weledi, ataingia kidogo kidogo kwenye mfumo wa nani wa huyu, kwa sababu naye anaona kwamba nimetolewa, amekwenda mwenzangu kudeliver kitu ambacho mimi nilikuwa nashindwa kudeliver. Kwa hiyo next time anaweza akampa mwalimu akamuofa kile ambacho alikuwa anakihitaji.
Tuzungumzie sakata la Faisal. Amepeleka barua kuvunja mkataba. Yanga ameposti barua kumwambia arejee kambini. Akaposti video yuko Umra katika mji mtakatifu pale Madina, Maka, akienda kufanya ibada ya Umra. Mvutano, Yanga anamhitaji Faisal. Faisal anahitaji kucheza Yanga. Kwako ili tukio na tafsiri nini? TFF ndio ambao sasa hivi barua ya Faisal ipo kwenye miliki yao ya kuomba kuvunja mkataba dhidi ya Young Africans.
Ya tumi mpaka dakika hii Faisal ni mchezaji wa Yanga mpaka dakika hii, na Yanga kumuita kambini wana haki naye kwa sababu ni mchezaji wao, na kwa taarifa zilizopo wanaendelea kumlipa mshahara mpaka dakika hii. Kwa hiyo ni mchezaji wao halali kabisa kutokana na mkataba ambao upo baina yake na wao ambao unaisha Juni 24, 2024. Tunaelewa vizuri. Kwa hiyo kufanya kumuita kambini ni sehemu ya kumkumbusha majukumu yake, kwa sababu bado ni mchezaji wao na bado Yanga inamhitaji Faisal, unanielewa? Lakini sasa Faisal amefikia ukomo, hataki tena kuendelea Yanga. Kwa hiyo hapo ni hekima na busara zitumike, mchezaji afanyaje aweze kuachana na klabu salama. Vitu vile ambavyo vinaweza kufanyika, Faisal amepeleka maombi TFF ya kuvunja mkataba na Yanga. TFF wanachokifanya ni kuwaita Yanga kukaa mezani na Faisal. Bana, mchezaji wenu fulani ameleta hoja za anaomba kuvunja mkataba na nyinyi. Anaomba kuvunja mkataba nyinyi msemaji. Kwa hiyo Yanga nao pia wanatoa masharti yao kutokana na mkataba ambao unajieleza, aidha kulipa gharama za mkataba au kama kuna mtu anamhitaji Faisal akae mezani na Yanga.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.